Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nichukue fursa ya kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani waja wa Allah tabaraka wa taala hata siku moja hawajapatapo kukaa wakawa wanahusiana jambo lililokuwa bora kuliko hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, Allah akitupa taufiki ya kuzungumza na kumaliza khutba, kila mtu aondoke amestafidi kwa nukta muhimu sana ambayo leo tutaieleza. Katika Ijumaa iliyopita Allah alitupa taufiki tukaanza na tukamaliza. Tulikuwa tunaeleza faidatu naumi wa khasaratu naumi fi shahr Rajab, tukaeleza taarifu mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, unapozungumza usingizi unazungumza jambo la kimaumbile ambalo kila mwanadamu ili akamilishe ule wanadamu wake lazima apitiwe na kitu kulala. Na hapa ndo kuna utofauti wa mwanadamu na Allah tabaraka wa taala. Tulisema kwamba Allah tabaraka wa taala hapitiwi na kitu kinachoitwa usingizi.